Moja kwa moja kutoka DP World hapa Dubai. Tuliwaahidi na hatimaye leo tunatimiza ahadi.
Usiku wa deni haukawii kucha,
Wa deni kukucha. Yamesemwa mengi, yamezungumzwa mengi, hawafiki sijui nini, sisi tumefika hapa.
hawaendi, hawafiki DP World.
Sasa maswali yote na majibu yake tunayo hapa kutoka DP World.
Ndio.
Mimi ni Maulid Kitenge Chumvi, niko na mwenzangu,
Zembwela Babu
lakini bila kumsahau ndugu yetu King Mende Gerard Hando.
Ando
Tuko hapa na hakika kabisa kazi yetu ni moja tu leo, kukuletea kuhusiana na shughuli inazofanya kampuni hii kubwa kabisa duniani ya masuala ya bandari, lakini pia na logistics. Umenielewa bwana?
Labek.
Tuwashukuru sana Precision Air.
Nam, nam.
Leo Ijumaa ni siku ya mwisho ya zoezi la usaili kwa wale wanaotaka kusoma masomo ya cabin crew, uhudumu wa kwenye ndege.
Ya cabin crew. Nam, nam.
Vigezo tumeshavieleza vingi kuhusiana na wale wanaotaka, lakini unaweza leo ukachangamkia fursa hiyo kwa shilingi milioni 3 tu, fomu zinapatikana ili uweze kufanya pia mazoezi katika ndege hizo za Precision Air, lakini uweze pia kupata kipaumbele nafasi za kazi pindi zitokeapo, wewe ambaye utasoma katika darasa ambalo linaanza Julai mosi.
Vingi. Kabisa. Ndio, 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 ndio. Precision Air. Kipaumbele.
Sasa hiyo ni kutoka Precision Air, na wala tusipoteze muda, tuko DP World.
Nam.
Sasa DP World ni nini? Hii ni kampuni kubwa kabisa inayoshughulika na masuala ya bandari.
Ndio.
Ni kampuni kubwa kabisa ulimwenguni inayoshughulika na masuala pia ya logistics.
Ndio.
Ipo katika nchi 70 na iko katika, yani imeajiri wafanyakazi katika nchi 75, lakini ipo katika nchi 25
Ndio. Ndio. Ndio.
Afrika hiyo.
Afrika hiyo, lakini inahudumia bandari 11 Afrika hiyo.
Afrika, Afrika. Wewe bwana wewe.
Ndio.
Huko kwingine wanafanya logistics.
Huko kwingine unaposikia wanafanya logistics pia.
Yeah.
Si hapa tunazungumzia Afrika, unajua.
Ndio.
Hatujazungumzia duniani kwa ujumla.
Ah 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 ah.
Lakini imetoa ajira, na hii ndio ulikuwa wasiwasi.
Ndio.
Imetoa ajira kwa mataifa zaidi ya 75 na
In fact ni 100.
Ni 100, 100.
Zaidi ya mataifa 100.
mataifa tuseme 100, na miongoni mwa mataifa hayo Watanzania wakiwemo.
Eh.
Ndio maana tukasema ndio.
Na hii tuiweke vizuri. Tuiweke vizuri.
Ndio.
Tutaongea na wafanyakazi wa DP World ambao katika nchi hizo 100 walizoajiriwa Watanzania wamo.
Ndio. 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 Bwana,
Na kukuongezea chumvi, wenyewe idadi yao ya wafanyakazi ni zaidi ya 100,000 duniani
Ndio.
duniani.
katika maeneo yote wanafanya kazi. Na kuweka vizuri, maana tunasema wanashughulikia na bandari pamoja na logistics.
Ndio.
Logistics ni uchukuzi.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo utagundua kwamba kitu ambacho watu wengi hawatukijua, tulidhani hawa wanapigana na mabandari. Si kweli.
Ndio.
Kwa mfano wako Rwanda.
Rwanda hawana bandari.
Pale hakuna bandari pale. Kuna bandari kavu.
Kavu hiyo.
Wameweka vifaa na mitambo ambayo inasaidia kuwezesha uchukuzi mathalan wa bidhaa kama mboga mboga na kadhalika.
Ndio.
Na hayo shughuli inafanyika katika maeneo mengi tu duniani kama hivyo unavyoona.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini wamekwenda mbali, wamekuwa wakifungua bandari mpya mpya sehemu kadhaa duniani ikiwemo kama Uingereza na bandari moja wanajivunia sana pale Uingereza pale.
Ndio.
Lakini tutakusikia kidogo. Hapa Afrika wanajivunia sana katika nchi moja matata sana pale Somaliland.
Somaliland.
Lakini unakwambia moja kati ya miradi bora kabisa ambao wanajivunia DP World ni ule mradi ambao uko Somaliland, mradi mwingine mkubwa. In fact wameuongeza uko nchini Senegal. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani hawa wametapakaa, wako Egypt, wako Algeria na nchi kama hizo, wako Mozambiki, wako Angola, unaona?
Dakar. Wewe bwana wewe.
Kwa hiyo hawa wametapakaa kweli kweli, na wakati naongea nao wanasema bwana, sio tukianza kusema tuko nchi ngapi, lakini bado tunaendelea kufanya nini? Kutanuka.
Tanu
Na ndio maana tuna mpango mpaka utakuja hapo Dar es Salaam. Kwa hiyo si ukisema tuko nchi ngapi ni kama unapoteza muda, bado tunatanuka na mpango huo mkubwa sana.
Tanzania. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hawa bwana utakuja kuona baadaye, ukiachilia mbali mabandari, unaposema uchukuzi sasa wanarahisisha huduma ya uchukuzi kuanzia kwenye mwanzo wa port mpaka mwisho unapotaka kuchukua bidhaa, na kutoka kule mwisho mpaka huko.
Wewe bwana wewe.
Hapa katikati mifumo yote wanaisimamia na kuhakikisha kwamba hii shughuli inafanyika kwa uharaka, kwa uwepesi na kwa uhakika, kwa sababu wao moja kati ya maeneo ambayo wamewekeza sana ni teknolojia. Wanajivunia sana teknolojia.
Mifumo yao inasomana.
Wanasema hakuna anaweza kulinganishwa nao.
Ndio.
Tutarajua mengi. Wametuahidi vile vile watatutembeza leo.
Yeah.
Na tunakwenda, tuna bahati ya kutembelea moja kati ya bandari kubwa ya kisasa sana hapa Dubai, inaitwa Jebel Ali.
Ndio, ndio.
Wow, bwana wewe.
Tutafika pale na vile vile wametuambia tutawashangaza, tutawapeleka kwenye port nyingine ambayo bado inatumia majahazi, lakini na wenyewe pale wanafanya shughuli. Kuna mambo matamu tutayasikia, eh?
Kuna mambo matamu.
Hapo kwenye majahazi wanasafirisha mbuzi, ng'ombe.
Wewe bwana wewe.
Tutaenda kushuhudia leo kila kitu.
Kuku.
Wewe tu.
Kwa hiyo ukae ukajua kwamba DP World sio bandari tu, bali uchukuzi kama uchukuzi wamejikita kweli kweli.
Kikubwa ambacho sisi tutakiibua leo ni kuziona shughuli za DP World.
Ndio.
Shughuli za makaratasi na mengineyo tutawaachia watendaji wa kiofisi na hao ambao wanashughulika nao, lakini sisi tunataka tuondoe utomaso, na tulivyofika hapa tumepokelewa na management, vilemba vingi kabisa, wazungu wa kumwaga.
Ndio. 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 Ndio.
Tumepitishwa katika vyumba vya huku na huku kujua ofisi zao na nini na vitu vinafanana kama hivyo. Lakini kipindi chetu sisi ili kuweza kukidhi maswali mengi ya shughuli za DP World, tunao vijana watatu katika zaidi ya mataifa 100 ya watu walioajiriwa kwenye kampuni hii.
Ndio.
Hawa ni Watanzania wenzetu. Bwana, tuanze na wewe. Unaitwa nani bwana?
Mimi jina langu ni Bakari Omar Musa.
Weka karibu bwana.
Mimi jina langu ni Bakari Omar Musa kutoka Tanzania, na nilipata nafasi ya kujiunga na DP World katika mwaka 2014 na sasa hivi nahudumu hapa nikiwa ni karibu miaka 9 mwezi wa 8, na nilianza hapa nikiwa kama stevedore na nikapata promotion na sasa hivi niko foreman na naendelea na uforeman.
Kwenye kitengo gani?
Aha.
Kwa hiyo hiyo ndio position yangu ambayo naendelea nayo, na nashukuru kwamba naendelea nao vizuri, na nashukuru kwamba DP ama management ya DP inaniamini na inanikubali kabisa, na nashukuru kwamba hakuna ubaguzi wowote katika DP ambao tunafanya.
Tanzania umetokea mkoa gani?
Tanzania nimetokea mkoa wa Kaskazini Pemba.
Ndio.
Kaskazini Pemba.
Yeah.
Safi kabisa. Ndio.
Huyu bwana Faruk Karim, eti Faruk Karim. Nani sijui.
Kwa sababu umemfananisha na Faruk Karim.
Bwana kanichanganya bwana.
Unaona sasa? Sawa.
Nafahamia kwa jina naitwa Ahmed Hamud.
Ndio.
Utashangaa kwa katika DP World niko katika takriban miaka 26.
26.
Sasa hiyo akili yako ifikirie huyu mtu miaka 26 yuko DP World. Ina maana kuna kitu ambacho kwamba kimemfanya nibakie hapo.
Ndio.
Achilia mbali facility tunazozipata, lakini nime involve mi kutoka nje nikiwa najivunia kwa nime involve kwa washauri wa kumove nje ya DP World, nje ya nchi ya Dubai.
Ya Dubai.
Wewe tutakaa na wewe muda mrefu sana.
Maana unajivunia hiyo kwamba bwana ume.
Yuko huyu tutapiga naye story.
Sasa hivi kitu kinachonisumbua mie, ama sio mie peke yangu, hata wenzetu ambao hakuweza kufika hapa, kwa nini kwetu hatufiki stage ya at least robo hii ya wapi DP World imefika sasa hivi?
Ndio.
At least ile 25% tufike tu. Kwa hivyo hii time kutoka kwa mawazo yangu kuwa kwa nini tunachelewa, tusifanye leo, tusubiri kesho.
Kwa nini tunachelewa yani?
Kwa nini
Wewe tulia hapo hapo.
Tanzania umetokea eneo gani? Ngoja bwana.
Ngoja.
Mpe kwanza kipaza. Wewe Tanzania umetokea eneo gani?
Mie mtu wa Dar, lakini naishi Zanzibar.
Ndio.
Zanzibar.
Ndio.
Sasa hivi
Lakini ndo miaka 26 tusha adapt maisha ya Dubai.
Ya Dubai. Miaka 26 yuko hapa anapiga kazi.
wewe bwana
Kubwa kazi.
Mimi kwa jina naitwa Hafidh Nasr Rashid, ni Tanzania, natokea Zanzibar.
Ndio. Ndio.
Nime join DP World mwaka 2014, nina miaka takriban 9.
Ndio.
Nime join as a labor.
kitengo gani?
Nilipo join nilikuwa mfanyakazi wa kawaida, labor wa kawaida, lakini DP World ikaniendeleza, ikanisomesha. Kuna kitu kizuri DP World kwamba ukiingia hapa, hata kama ukiingia hujui chochote, wanakupea elimu. Kuna training center hapa, wanakupea elimu, wanakufundisha, na kila baada ya miaka 2 kama umeimprove wanakupea promotion.
Ndio.
Sasa hivi nahudumu kama vessel foreman, na hudumu upande wa cargo na upande wa container terminal.
Bwana we.
Wewe bwana hujatuambia uko kitengo gani?
Mie kwenye Na terminal, lakini sasa hivi tuna deal na terminal gates, containers zinazoingia terminal na kutoka.
Na kutoka.
Ndio. Sasa bwana hawa DP vipi bwana? Hebu wewe unasemaje hawa DP? Unawaonaje hawa? Maanake unajua sisi serikali yetu imeingia makubaliano na Dubai hapa kwa ajili ya DP ije kufanya uendelezaji wa bandari yetu pale. Wewe unasemaje?
DP World ukitaka kuiongelea tunatakiwa tupate muda mkubwa. DP World ni kampuni ambayo ina ufanisi, ina teknolojia na kila siku inaitwa leo. Ni kampuni ambayo inakuja na kitu kipya.
Kila siku inabadilika.
Inakuja inayoitwa leo.
Ndio.
Nikutolee mfano mmoja. Mwanzoni tulikuwa tunatumia system inaitwa Opus ambayo ilikuwa nahisi walikuwa wananunua.
Ndio.
Sasa hivi wamekuja na software yao inaitwa Zodiac ambayo wametengeneza wao wenye wao. System hiyo naweza kutumia mimi as a vessel foreman, anaweza kutumia planner, anaweza kutumia mtu wa gate na akajua hii container imeshuka, hii container iko sehemu fulani. Kwa pamoja tunaweza kupata taarifa kwa wakati huu.
Mmoja.
DP World wameachana na habari za makaratasi. Hakuna habari ya karatasi hapa.
Hakuna makaratasi.
Kinachofanyika ni system tu hapa.
System kwa system.
Ninapo update container mimi, utapata wewe kama ni planner, kama ni manager, kama ni agent, unapata notification container yako imeshuka na iko location fulani. Na operation zao utashangaa, maana tunakaa tunajiuliza
Hebu tushangaze.
Hebu tushangaze kwa mfano tu mmoja.
operation zao. Kwa mfano kama mimi nafanya kazi container terminal, meli imekuja na tunapokea meli za tofauti, tunapokea meli mpaka za mita 400.
Ndio.
Benjamin Mkapa pitch za Benjamin Mkapa.
Usiitikie. Mita 400 unaijua?
Mita 400, mimi sinajua mita 100 ni uwanja wa Benjamin Mkapa.
Sasa ni
Sasa viwe vinne.
Iwe vinne.
viwe vinne, na hiyo sio moja. Wana uwezo wa kuweka, kwa mfano Terminal 2, wana uwezo wa kuweka zile meli za mita 400 zaidi ya 5 au 4.
Bwana wewe.
Hizo huwa zinabeba mzigo mkubwa kiasi gani?
Na hizo ni container 6,000 na kuendelea.
Kila meli moja.
Hey, na zinashushwa kwa uharaka wa aina gani?
Sasa utashangaa,
Container 6,000. Eh?
kwa mfano meli ya container 5,000 tunaweza kushusha si zaidi ya masaa 35 mpaka 40, si zaidi
Container 5000.
Container 5,000.
5,000, na utashangaa
Sisi container ngapi tu pale Hando tulikuwa tunazungumza tunazungumza container ngapi?
Ngoja bwana.
Bana, tusirudi nyuma bwana huko.
Tusirudi nyuma,
Miaka
Wewe
twende mbele bwana.
26.
ngoja.
Sisi tuko mbele.
Hey.
Haya mambo sisi tutaenda kuyaona
Ndio.
na tutawaonesha kabisa.
Kwa macho yetu.
huko. Sisi unajua tulipotoka nyumbani tumewaambia watu tunakuja hapa DP World.
Tunasikia na sisi muda tunakaa muda mwingi tunajiuliza hivi wao wenzetu wanafanyaje? Kwa sababu sisi tuko muda mrefu hapa, miaka 10. Huyu akona 10, huyu 10, tuko na uzoefu wa kutosha. Unajiuliza hao wenzetu wanafanyaje? Sisi tunapeleka mizigo, unapeleka mzigo nyumbani, unaambiwa mzigo wako umechukua mwezi haujatoka bandarini, uko bandarini, container iko bandarini. Hapa hakuna ukiritimba.
Eh?
Container ikishuka, meli imefika
Yaani labda uwe huna hela wewe uloagiza hiyo container.
hapa, ikifika container tayari ishalipiwa, ni kutoka.
Eh? Hey.
Na ni system, ni custom DP
Iwe saa 8 usiku, saa 9.
muda kwanza hii bandari ni 24/7, hakuna public holiday. Mnaenda public holiday kama uko public holiday, lakini kama uko hakuna kusimama. Hakuna kitu ambacho kitafanya bandari isimame.
Mambo mazito sana.
Sana.
Bwana, sio mchezo. Sasa mimi turudi kwa Sheikh pale, tuende taratibu tuwadadavue dadavue hao.
Kwa tunaendelea
Ndio.
Alafu tumalizie huyu mkurungu wa miaka 26 mimi namnaye.
huyu ndo tunaye. Huyu ndo tunaye.
Wewe tulia. Wewe una mambo mengi sana wewe. Ndio utafunga jukwaa hili.
Sasa jiulize, wewe jiulize huyu mtu
Jiandae. Naam.
Huyu mtu anasema
miaka ngapi?
Naam.
jiulize, huyu mtu kwa nini 26 amekaa na DP World?
Kwa nini 26?
Ndio hiyo utauliza swali.
Tulia, tulia.
Swali.
Mimi nina hamu na wewe sana.
Mtu wako.
Bwana sawa bwana. Bwana, wewe shughuli zako hasa nini?
Mimi nashughulika, niko katika General Cargo. Kwa hiyo General Cargo ni department
Ngoja. Hapa tumeshindwa kuwaweka wale wazungu hapa.
bila shaka.
Tumeshindwa kuwaweka wale Waarabu hapa kwa sababu kipindi hiki na kituo hiki kimesajiliwa kwa lugha ya Kiswahili.
Bila shaka ndio Swahili.
Umenifahamu eh?
Sawa sawa.
Wale tungegonga nao ngenge hapa, hata kama tungejing'ata wale leo wangeongea.
Sawa sawa. Okay.
Labda mimi kumsaidia, General Cargo ni mizigo ya jumla hiyo.
Sawa sawa. Sasa
Sasa uongee
kuna tuna
Magari,
Kiswahili zaidi.
okay, sawa sawa.
Watanzania waelewe. Sawa General Kago?
Niko katika department ya General Cargo. Kwa hiyo General Cargo ni mizigo mchanganyiko. Mizigo mchanganyiko kwa maana kuna kuja meli ambazo zina loose cargo, yani zina cargo ambazo hazikupekiwa kwenye makontena. Lakini kuna kuja na meli ambazo ni meli za magari. Sasa meli za magari pale zinakuja ambazo magari yale hakuingizwa kwenye makontena, yamepakiwa moja kwa moja kwenye meli. Sasa anapopakiwa moja kwa moja kwenye meli, maana yake zinakuja ndio sisi tunakuwa tunasimamia na shughuli zote za operation za kutoa pale, usimamizi, kunini meli, labda kuangalia plani zipi ni za wapi, hizi ni za wapi, zetu ni zipi. Tunaongoza vijana, alafu wanafungua, tunapata kuzitoa nje, zinatolewa. Na tunashukuru kwamba kwanza meli za magari kwa mfano zinaingia nyingi. Wakati mwingine unaweza ukazikuta zimefunga mpaka 6 na meli za magari tu, na kila meli inashusha kwenye magari 3,000, 2,000 kwa meli moja. Na meli hizo nafikiria utakwenda ukikaa pale zinakaa kwa si zaidi ya siku 2 kila meli, si zaidi ya siku 2.
Si zaidi
Kwa hiyo wameajiri madereva wa kutosha
wanashusha.
wanaoshusha, kwa maana kila meli moja inapelekwa madereva 30 kwa shifti zote, mchana na usiku.
Bwana, muda sio rafiki sana.
Ndio.
Sawa.
Hebu twende hapo bwana. Turudi hapa. Haya yote wanatuhadithia, uzuri wake tunakwenda kuyaangalia. Kwa hiyo tusikae sana kwenye story story.
Na mimi ni Tomaso.
Hebu bwana mkubwa tumalizie hapo bwana wewe.
Mhm.
Dakika 26.
Tumefanya changing nyingi yani tulipofika, maana tulipofika ilikuwa ndo aliposema mwenzangu just makaratasi tu wakati huo, lakini sasa hivi kila siku zikienda inabadilika.
Ndio. Wakati huo teknoloji inabadilika.
Kama sasa hivi chukulia mfano tuna deal na gate containers zinazoingia na kutoka. Unaamini wewe kila siku una container 18,000 mpaka 20 kwa siku Jebel Ali zinazoingia na kutoka port kila siku yani, isipokuwa Sunday tuseme, kwa sababu ndo majority ya companies zinafungwa. Lakini imagine container 18,000 kwa siku, una matruck karibu 12,000 yanayoingia port. Alafu kuna system ya leo kuwa unaweza una book huji tu yani, kwa sababu container ikishuka unaona container yangu ishashuka iko system gani, unafanya process ya kuja kulichukua. Alafu kuna 24 hours booking system. Alafu nikija terminal mimi na gari yangu unapata details, yani maximum dakika 30 driver wakisha load kishaondoka port, dakika 30. Yani hiyo ndo kachelewa, na tena utaulizwa kwa nini kachelewa huyu mtu, dakika ngapi? 30.
30.
Sasa hii inawezeshwa na nini? Nini kinafanya kwa rahisi?
Wewe jirani wewe.
Kwa sababu una booking system.
Unajibu
Najua mie katika masaa mawili kuna matruck tuseme 6,000. Najua location, equipment zipo, nyingine zinakwenda wenyewe, robot tu.
Ni automatic.
Akiingia driver zipo.
Zipo hapo.
Sio kwenda kuona shekhe.
Zile zinazotembea yai
Akiingia kwenye gate kuna reader fulani zimewekwa, akifika driver katika location linakuja mashine yenyewe. Sasa we nusu saa container 18,000 ukipiga hesabu
Bwana Chumvi.
Eh?
Mimi naona maneno mengi hayatatupeleka popote.
Eh. Eh.
Sisi tufunge ile mjadala hapa, tuinuke tukamwagike Jebel Ali.
kaone.
Tule Jebel Ali pale.
Tukamwagike kule chini kule. Ndio.
Bwana,
Sisi bwana wazee wa minyama tumeanza, hii ni introduction tu sasa, ama utangulizi niseme.
Tukaone mambo.
Sasa tunakwenda kujionea wenyewe kwa macho yetu wenyewe.
kwa macho yetu wenyewe.
Kumbuka bwana, hii ni segment ya minyama mazagazaga pamoja na makoko ikiendeshwa na wazee wa minyama.
Nam na makoko
Tuko hapa moja kwa moja kutoka DP World ofisini kwao.
ofisini kwao.
Tumefika, tumewaona, tunazungumza nao na tunaenda kushuhudia kazi wanazozifanya.
Asiye na mwana aelekee jiwe.
Aelekee jiwe.
abebejiwe.